Naitwa Hans Rafael, karibu tena bana katika viclip, au sio? Tetesi zinaeleza kuwa Simba Sports Club watakamilisha usajili wa Edwin Balua, winga kutoka Tanzania Prisons, lakini pia Mauricio Cortes, winga kutoka Colombia. Wakati huo Kamo Aubin amerejea, amepona. Chasambi pia naye anahusishwa na Simba Sports Club. So ni orodha ya mawinga wanne, na hao watakuja kuungana na mawinga wengine watano ambao wamekuwepo misimu iliyopita. Kuna Nixon, kuna Onana, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Jimson Mwanuke. So unaweza ukatazama hapo unapata orodha ya mawinga 9. Kusajili mawinga sio mbaya, lakini najaribu kuangalia balance ya kikosi cha Simba inakosekana, na Simba wanakuwa kama chupa, yani wanakuwa na umbo kama chupa, yani chupa huku unakuta ni pana, lakini ina mashimo, yani ina shimo, yani ndo Simba. Kimsingi Simba kuna maeneo mengi sana wanahitaji wachezaji, wanahitaji kupata center back wa kuleta ushindani kwa Che Malone na Inonga. Wakati Inonga ameumia, Robertinho alizungumza tunaruhusu magoli mengi kwa sababu hatuna center back aina ya Inonga. Simba wanahitaji kupata fullback kirata, mtu atakayekuja kuongeza ushindani kwa Kapombe, lakini pia Zimbwe. Simba wanatakiwa kupata namba 10. Saido Ntibazonkiza, Chama na matatizo, Saido energy ni kama imeanza kukata, kwa hiyo wanatakiwa kupata namba 10 mwingine. Tazama vilabu unavyoshindana navyo, mfano Yanga wana Pacome, wana Max, wana Aziz Ki, wameongeza Augustine Okrah ambaye anatokea wide, yes, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10. Wana Shihani pia anaongezeka kwenye lile eneo, ndio watu ambao unashindana nao. Sitaki kutaja Azamu wenye watu kama akina Feitoto. Simba pia wanahitaji kupata namba 9, mtu atakayekuja kuongeza magoli kwa Jean Baleke. Why wameinvest zaidi kwa mawinga? Unakuwa na mawinga 9 wakati maeneo mengine bado hauna watu wa maana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba wanatakiwa kutafuta balance ya kikosi, wasikifanye kikosi kuwa kama chupa, yani huku kikawa kipana sana alafu huku kinakuwa kama kinanywea, yani nadhani sio shape nzuri sana.